Nitaka kutoa mfano mmoja, sijui ni uache au ni utoe. Ni mzuri lakini ni mbaya, unauma. Mfano huo uko hivi: wengine kati ya waimbaji tunaoona wakiimba wana mkono mmoja, kweli sio kweli? Lakini wengine pia hawana miguu. Ninyi labda hamzungukaji mkawaona, lakini mimi huwa nawaona. Wengine mmoja na mkono, wengine hana mikono kabisa. Kwenda kwenye mali, kwenye mali unapoona, mimi nina siri moja ya kwamba Bwana akikupa mali hautakuja kanisani tena. Baadhi ya watu fulani fulani hautaenda kwenye maombi. Umeona vile vilivyopewa. Bwana akikupa mali. Sasa je, Bwana anipe mali au asinipe mali? Bwana anipe mali. Maana wenzetu weupe wakishapata mali kanisani hawaendi. Sisi Waafrika tukishaona dini mara mafanikio kanisani hatuendi. Ndiyo maana nasema nendeni kwa Roho, hamtatimiza kamwe tamaa za nini? Kwani tamaa hakuzisema? Alisema katika kama 19 hadi 21 kuna tamaa za mwili kama 15. Leo sio somo langu, sitalisema. Lakini nasema juu ya masikio, nasema juu ya macho, nasema juu ya akili, lakini nasema juu ya mikono uliyopewa, ya kwamba uitumie vizuri ili Mungu naye asimame na wewe vizuri, halafu afanye kazi ya Mungu, ufanye kazi yake vizuri. Kwa hicho hicho ulichopewa Mungu amekupa, anakupima, anakuangalia kama kitu ulichopewa, kama je, unakifanyia kazi. Hiyo ni mdomo uliopewa unaitumia. Je, hiyo simu basi niache mdomo, kwa kuwa mdomo nimeusema sana, hebu niache. Hebu hiyo simu uliopewa unaperuzi kitu gani? Unaangalia nini? Ningemwambia katibu nipitie hapo wote kwenye simu kubwa kubwa hapo, uangalie kwa mara ya mwisho niangalia nini hapa. Tuliona madudu, tungeona madudu, hatungeona Injili au Boni Mwaitega kiimba au na ngoma au nani, hatungeona, tungeona vitu vingine vya ajabu. Lakini nataka nikueleze, tumia akili yako vizuri, tumia macho yako vizuri, tumia mikono yako vizuri, tumia fahamu zako na hisia zako. Wanaume hawatumia hisia, wanaotumia hisia ni wanawake. Sisi mguu kwa mguu. Walisema Bwana anaokoa, hebu ngoja nikaone Bwana anavyookoa katika jina la Yesu. Huyu jamaa apone. Jumapili zilizopita si tulikuwa na mtu hapo aliyekuja kuombewa, alimleta mama mmoja, alieleza yote. Nakwambia kama sio Roho Mungu aliyeshuka hawezi kusema yale aliyosema. Ukimwoa umekufa. Na alisema mimi ukinioa nakufa, unakufa. Na yuko hapa hapa Ubungo. Wakati tunaomba watu waishi, hospitali inajengwa watu waishi, wakati maombezi, madhabahu tunapanua, tunaweka rangi za kila aina, watu wanani, watu wengine wanatamani kuua wengine. Sitamtaja ni nani, lakini kwa tabia zako nzuri au mbaya, unaweza kukutana naye. Ukiolewa naye, ukimwoa tu umekufa. Umekwisha. Alitajia wangapi? Wangapi? Wawili. Watatu. Ambao wameshakufa. Na akasema hawa waliokufa wako, nilimwomba sana mama mchungaji, turuhusu basi twende basi tuingie kwenye hiyo nyumba. Alitukatalia. Pombe ziliisha na kila kitu kabaki, tunazungumza kama binadamu yote. Ile kuwa ni siri, huwa hawazungumzaji wasipotekwa fahamu za kiroho. Yaani tunawateka fahamu kiroho, ndio wanazungumza yale. Ndugu zangu wapendwa wangu, nisiwachoshe. Mungu anakutaka wewe, mwambie jirani yako kama umekaa naye, mwambie Mungu anataka huu mdomo wako, akili zako, macho yako na mikono yako. Mwambie 1 2 3.